Na sasa tuelekee kaunti ya Kilifi ambapo mamia wakazi kutoka kijiji cha Maweni, kaunti ya Kilifi wamewachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa na watu wanaodaiwa kutumwa na mwekezaji anayedai kumiliki ardhi waliokuwa wakiishi. Wakazi hao wameeleza masaibu waliopitia baada ya kubomolewa kwa nyumba zao, wakiitaka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huo, wakibaini kuwa haupaswi kufurushwa eneo hilo hadi pale kesi iliyowasilishwa mahakamani kuhusu umiliki wa ardhi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa.
Hakuna vita.
Twasikitika kula kukicha ni kusumbuliwa, kutishiwa na kuvunjiwa. Kwa hivyo twamuomba bwana president wetu awe mwangalifu kwa haya mambo, sababu naona hizi ni njama pia za kumharibia kura yake. Sisi ni wananchi innocent ambao twatetea haki zetu. Sisi tumeenda na court, tuna court order, lakini hatujui shida inatoka wapi.
Sisi tunateseka na tunateswa na Wajackoyah ambao hatuwajui wanatoka wapi, kutuvunjia nyumba, kuchukua nguo zetu, mabagi yetu, watoto wetu hawajui wataenda wapi wala watakaa wapi. Sisi wenyewe hivi mnavyoniona, basi nimevunjiwa hivi, basi hizi nguo ni hizi tayari. Walikuja wakachukua kila kitu hapo ndani, masufuria yetu, mapipa ya kuchotea maji, yani hata tunafanya kulumikizana, yani hapo tunalala tunafanya kulumikizana, hatujui tuende wapi.
Na tumekuja tukavunjiwa safari ya kwanza, tukavunjiwa safari ya pili, tukavunjiwa safari ya tatu. Kwani hii serikali si tusaidie jamani, na sisi tupate makao ya kuishi.
Tuko na court order, tuko nayo, lakini huyo bwenyenye amejitokeza haheshimu hata hiyo court order. Ametumia gumzi kuja kutufurusha pale, ametuwekea Wamasai kutoka Pokot.
Tulifukuzwa, niko tu hivi, hata sijabadilisha nguo. Nataka serikali itusaidie, kwa sababu sasa kama mimi niko na watoto na niko na wajukuu na bwanangu alikufa, nitawapeleka wapi?